Ni desturi ya kila mwaka kwa miaka 93 sasa kwa wamiliki wa hisa wa kampuni ya Standard Group kufanya vikao, mengi yakiwa yamebadilika, yakiwemo mafanikio ya kumiliki jumba lao binafsi na makao makuu ya shirika lenyewe Standard Group Center.
I'm proud about this plot because this plot is now for Standard Group. This building is now our headquarters.
Licha kufurahia kwamba hatimaye kampuni ya Standard imeimarika na kuanza kutoa mgao wa hisa kila mwaka, walilalama kwamba kiasi cha senti 50 wanachopata ni kidogo mno.
Your earnings per share is 3 shillings and 39 cents. Yet you are only giving us 50 cents as a dividend.
Lakini usimamizi ulielezea sababu ya mambo kuwa hivi na kusisitiza kwamba mambo yataimarika mwaka ujao.
So the position is not as bleak as you put it. On the one hand, we have under law to state the liability. A lot of that liability is covered by insurance, and where it's not covered by insurance, what will happen is we've actually made a provision for it.
Na huku ikinukuliwa kwamba Standard Group imeimarisha miundo misingi ya kurusha matangazo kupitia mitambo mpya iliyoelekezwa Limuru kuwapa watazamaji picha safi. Kongole pia zilitolewa kwa kuunda gazeti jipya la kaunti na kwa kupanua vitengo vyake ikiwemo Radio Maisha. Lakini ni mazingira ya kuendesha biashara humu nchini yaliyokera kikao hiki, hasa kwa thamani ya shilingi kushuka na kusababishia wafanyabiashara mazingira magumu ya kujiendesha.
We've asked the Monetary Authority, which is the Central Bank of Kenya, that it cannot afford to say it is helpless in ensuring that it uses its available monetary policy tools to influence the stability of the Kenyan shilling. It is unacceptable. Even companies who are exporting out of Kenya, and you would think they would benefit out of the export because of depreciating shilling, are suffering as a result of input costs.
Wamiliki hisa pia waliwateua tena wakurugenzi waliopo kwa hatamu nyingine, pamoja na mkurugenzi mpya wa ubunifu Paul Munyokwi kuidhinishwa kushikilia wadhifa wake. Isabella Kituri, KTN Leo.